Ombi langu kwako, Ee Mungu wangu, unitendee jambo jipya. Ni sala yangu kwako, Baba yangu, unifanyie jambo jipya. Nimesubiri kuvushwa toka nilipo, unitendee jambo jipya.
Asante Baba, ni asanti kwa sababu ya neno lako, ni asanti kwa sababu ya uzima, ni asanti kwa sababu ya afya, wa utendaye jambo jipya juu ya maisha yetu na ufanyaye mambo ambapo mwanadamu hawezi akaifanya, bali kwa wema wako na fadhili zako unafanya mambo makubwa. Unasema kabla mambo yote dua na sala zikatangulia, mfalme nawe ukainuliwa na kupewa heshima na kutukuzwa, maana ni wako. Baba wetu unayekuwa na batoni ambapo ni ya kufinya mvua, nayo inanesha katika taifa na katika dunia kwa uwezo wako na mamlaka yako. Asubuhi ya leo na mchana wa leo utakupa utukufu kwa sababu ya mvua, utakupa utukufu kwa sababu ya mvua, utakupa utukufu kwa sababu ya mvua. Mfalme wa amani, tutakuomba ukatupa, kwa sababu wewe ni wa amani, ukatupa mvua ya amani, mvua ya amani, mvua ambayo yenye mimea ambayo ni ya kuweza kusaidia uzao wa tumbo letu na kuweza Bwana wa mbinguni kusaidia taifa letu la Kenya. Lakini Baba wa mbinguni ukaturehemu, ukatupa mvua ya amani. Usiangalie makosa tuliyetenda wala dhambi tuliyetenda, bali Yesu mwana wa Daudi ukarehemu taifa letu la Kenya kwa ajili ya ukuu wako, ukatupa mvua ya amani, tena mvua ya upendo kwa ajili ya utukufu wako. Tembea nasi na utunaposoma neno lako Baba, naomba yote atakaponisikiza akiwa karibu, akiwa mbali, Jehova ikawa faida juu yake na uzao wa tumbo lake. Karibu Yesu, ukatuongoza kwa wema wako, utukufu kurudie. Kwa jina la Yesu Kristo aliye tena Mwokozi tena aishi, tuomba na kuamini. Basi naomba nikushike ugeni kwa neno la asubuhi ya leo, ni kwa sababu Kristo Yesu ako pamoja nasi na pia atatulinda na pia atakuwa mwaminifu juu ya maisha yetu. Naomba nikushike ugeni kwa neno ya asubuhi tamamoni cha Zaburi 125 verse number ambao ni 1 mpaka 2. Zaburi 125 verse number 1 mpaka verse number 2. Naomba kusoma kwa uwezo wa Bwana. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatingizika, ambao hauwezi kutingizika, wadumu milele. Verse number 2. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyouzunguka watu wake sasa hata milele. Sasa na hata milele. Nataka kuongelea kuhusu kumtumainia Bwana. Sasa maandiko inasema kwamba wanayemtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambapo hauwezi ukatingika, wakaa milele daima, waishi milele daima. Wanayemtumainia Bwana wakati wa baridi bado wanakaa wakiwa wamemngoja Bwana, kwa sababu hawataweza kusumbuka ndani ya mili zao, ndani ya mawazo zao na ndani ya nia zao, sababu walimngoja Bwana ama walimtumainia Bwana. Maandiko inasema ya kwamba na huyu ni mtumishi wa Mungu David, na David ni mtu ambapo ako na mali. David ni mtu ambao si maskini. David ni mtu ambao alikuwa king. Maana yake ni kusema kwamba alikuwa mfalme. Maana yake kusema kwamba mfalme alikuwa na mali, na kusema alikuwa na mali, sema alikuwa na mali mingi. David baada ya kutumainia mali, baada ya kutumainia dhahabu, baada ya kutumainia gari, baada ya kutumainia mashamba, baada ya kutumainia maminista, aliona kwamba kutumainia hao watu wote bado ni kazi bure. Ndio maana akaona tumaini yake akiwa kwa minister, minister aweza akampinduka. Tumaini yake akiweka kwa rais, rais aweza akampinduka. Tumaini yake akiweka kwa wale watu wako kwa bunge, bunge aweza ikampinduka. Tumaini yake akiwa kwa mke na watoto, hao waweza wakampinduka. Tumaini yake akiwa kwa familia ama kwa fedha ama kwa dhahabu, zaweza zikaisha. Akaona kwamba tumaini mzuri ni kuwa na tumaini ya Kristo Yesu ako hai, kuwa na tumaini ya Bwana Yesu, sababu tumaini ya Bwana Yesu hata wakati kuna baridi na mwili yako unaingisha baridi, utakapomtumainia Bwana, Bwana atakusaidia hiyo mwili yako. Wakati unapomtumainia Bwana, ukiwa uko na shida yoyote, ukiwa uko na shida yoyote na umejifunza kumtumainia Bwana, Bwana ataweza kukusaidia na kukuondolea shida ambapo uko nayo. Maana yake ndio Daudi akasema, wanayomtumainia Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hata mvua inaponyesha, hata mawimbi yanapokuja. Unajua mawimbi ni mashida, ni yale mashida inayokukupa. Unakuta kwamba watoto wamekukataa, hiyo ni mawimbi. Unakuta kwamba mke ametoroka, hiyo ni mawimbi. Unakuta kwamba bwana ametoroka, hiyo ni mawimbi. Unakuta kwamba kazi umefutwa, hiyo ni mawimbi. Unakuta kwamba changamoto zimekupata, hiyo ni mawimbi. Lakini hata hiyo mawimbi itakapokuja, uwe unatumainia Bwana, utakaa kama mlima Sayuni ambapo hautatingizwa na mambo, hautatingizwa na circumstances, hautatingizwa na mashida. Hata mashida ikija, sababu mahali umejishikilia ni mahali paliye na mwamba, mahali umeshikilia ni mahali kwa mwenye ajui kuwezwa ni kusema nini. Mahali umeshikilia ni mwenye jemedari wa mjemedari wote. Mahali umeshikilia ni kwa mwenye anaweza kufanya mambo yote. Mwenye umeshikilia ajui kuwezwa ni kusema nini. Unajua ukisoma maandiko vizuri, ndio Daudi aseme kama wanayemtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Daudi lazima alisoma maandiko akakuta hakuna neno limeandikwa, hakuna neno limeandikwa ndani ya Biblia mzima Bwana Yesu ama Mungu akashindwa na hii jambo. Hakuna. Unajua rais aweza shindwa na kitu. Usikie rais akashindwa na kutatua kitu hii. Hata kama ni wa wapi, hata kama ni wa Amerika, hata kama ni wa Kenya, hata kama ni wa Ethiopia, hata kama ni wa dunia gani, aweza akashindwa kutatua. But maandiko haya hakuna mahali imeandikwa Bwana Yesu akashindwa ama Mungu akashindwa na jambo fulani, bali anaambiwa akaweza, akaweza, akaweza. Kama ni bahari aliweza, kama ni kufufua aliweza, kama ni kuumba mtu aliweza, kama ni Musa wakati alienda jangwani mahali kuna maji akapewa maji. Hakuna mahali Yesu alishindwa. Sasa unatumainia mwenye anaweza kila kitu, unatumainia mwenye ambapo hawezi shindwa. Unashikilia, waweza shikilia baba yako akashindwa, waweza shikilia mama yako akashindwa, waweza shikilia bwana akashindwa, waweza shikilia mke akashindwa, waweza shikilia watoto wakashindwa. Heri mwenye anayemshikilia yeye asiyeshindwa, heri mwenye anayeshikilia mwenye asiyeshindwa, heri mwenye anayemtumainia yeye hajui kuwezwa. Tumainia Bwana kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, sababu anayemtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, ambapo huwezi ukatingika, hauwezi ukatingizwa na maisha, hauwezi ukatingizwa na loan, hauwezi ukatingizwa na kuchotwa mali, hauwezi ukatingizwa na nyumba kufungwa, hauwezi ukatingizwa na kufutwa kazi, hauwezi ukatingizwa, sababu huyo Yesu mtumishi wa Mungu ambao ni Ayubu, alipomtumainia Bwana alijua kwamba ng'ombe zikiisha, farasi zikaisha, mke akamwambia tumutuzi Bwana, bado kuna tumaini yake. Huyo ni Yesu ambapo unapomtumainia mahali hakuna tumaini, anapanda tumaini. Ayubu alipomtumainia Bwana, mahali kulikuwa kuna tumaini, mahali alikuwa mali yake zimeisha, mahali alikuwa vitu zake zimeisha, mahali watu walikuwa wanaona kama ana tumaini, huyo Bwana analeta tumaini, anarejeza tumaini. Wana wa Israeli wakiongozwa na Mose, maandiko inasema vizuri, walipofika kwa bahari ya Shamu, sababu ya kumtumainia Bwana, mahali ilikuwa hakuna njia, ikaonekana njia. Shadraka, Meshaki na Abednego walipomtumainia Bwana, wakati walifika katika tundu la simba, wakarushwa mahali, wakaweza kuwaka moto, wakaenda kutupwa katika shida. Danieli alisema, Danieli kwa sababu kutumainia Bwana, bado alionekana ameisha, lakini bado alipata tumaini. Danieli bado alipata tumaini sababu ya kumtumainia Bwana. Tunaona wale watu wako mbele zetu, wakina Petro na Yohana, sababu ya kutumainia Bwana, walipopika kwa mlango papo uitao mzuri, wakuta kiwete, hawakutumainia suti zao wala pesa zao wala kile wako nacho, walitumainia Bwana. Wakaambia huyo kiwete, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amuka uende zako. Heri kumngoja Bwana, heri kumtumainia Bwana.
Bwana, heri kumtumainia Bwana, heri kumtumainia Bwana aliyetoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Hata saa hiyo Bwana ukimtumainia atakufungua kwa hiyo utumwa, atakurejesha, atakutoa kwa hiyo kifungo. Haijalishi ni ya miaka ngapi, haijalishi ni ya miaka ngapi, haijalishi umeenda hasara kiasi gani, haijalishi umesumbuka miaka ngapi, bali mtumaini Bwana. Wacha kushikilia kitu kinaisha, wacha kushikilia pesa zinaishaga, wacha kushikilia kazi inaisha, wacha kushikilia kazi waweza futwa, wacha kushikilia mke aweza enda, wacha kushikilia mtoto aweza kuweka blacklist, wacha kushikilia mume aweza fanya divorce. Shikilia Yesu papo aweze kukuacha. Shikilia Yesu hawezi kukuacha. Shikilia Yesu hawezi kuweka blacklist. Shikilia Yesu papo simu yake iendage mteja. Shikilia Yesu simu yake iendage mteja. Shikilia Yesu simu yake haiwezi tupa network. Shikilia Yesu. Bwana aweza tupa network, simu yake tupa network. Bibi aweza tupa simu yake tupa network. Watoto simu yake tupa network. Ama poeshe. Shikilia Yesu ambapo hapo simu. Shikilia Yesu ambao hapo simu. Shikilia Yesu ambao simu yake haipoagi. Simu yake haipoagi. Simu yake haipoagi. Simu ya bibi yaweza ikapoa. Simu ya mume yaweza ikapoa. Simu ya mtoto yaweza ikapoa. Lakini Yesu waliomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hauwezi ukatingizika, wakaa milele. Kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anayetuzunguka watu wale wanayemtumainia tangia leo mpaka milele. Atangia leo mpaka milele. Na anatumainia wale wanaotumainia Bwana, anawasingia tangia leo mpaka milele. Generation, permanent generation, permanent generation, permanent generation, permanent generation. Heri mtu yule atakayepanda kisasi chake kwa kutumainia Bwana, aiongoze kwa kuitumainia Bwana, kwa kanisa, kwa kanisa, kwa madhabahu, kwa madhabahu, kwa madhabahu. Permanent kizazi chake generation katika kutumainia Bwana. Heri wale watu wanayetumainia Bwana kuliko wale wanayeweka kizazi chao kutumainia uganga, kutumainia uchawi, kutumainia mambo ina maana, kutumainia mambo ina akili. Heri watu wale wanayeweka Bwana, kutumainia Bwana katika kisasi, sababu hata wakifa katika dunia hii bado watatawala katika dunia ijao, bado watatawala katika dunia itakayokuja. Mungu amani akubariki unaposikiza hiyo neno, ukiwa mbali, ukiwa karibu, sikiza hiyo neno, itakusaidia, itakupa tumaini. Wewe ambapo uko mgonjwa, hiyo neno itakuponyesha. Wewe ambapo una afya, neno itakupa afya. Wewe ambapo unasikia una kazi, Bwana akupe kazi. Wewe ambapo unasikia unahitaji kuolewa, Bwana akusaidie kuolewa. Wewe ambapo unasikia kwamba uko na magonjwa, Bwana akuponyeshe. Wewe ambapo una hope ya maisha, unaona kukufa ndio rahisi kuliko kuishi, umetupa tumaini, Bwana akupe tumaini ya kuishi. Tumaini ya Bwana ili akupe tumaini ya kuweza kuishi. Wewe ambapo uko na maloni, uko na wadeni, Bwana akulipie. Wewe ambapo uko na kesi katika makotini, Bwana akuondolee makesi. Bwana awe wakili wako, Bwana aweze kukutetea, Bwana aweze kukutumikia juu ya maisha yako. Naomba niweze kufikisha hapo ili Bwana aweze kukubariki na kukuinua, sababu ako hai na hakuna kitu asiyeweza. Sikiza hiyo neno, itakusaidia. Subscribe hapo, weza kulike na itakuwa ya maana juu yako na maisha yako na uzao wa tumbo lako. Asante.